Ofisi ya takwimu NBS imesema idadi ya watu wasiokuwa na ajira hapa nchini inapungua mwaka hadi mwaka, huku ukuaji wa uchumi ukibakia kukua kwa 7% kwa kipindi kirefu. NBS imeeleza hayo jijini Dar es Salaam mbele ya waandishi wa habari wakati wa warsha iliyoandaliwa na ofisi hiyo pamoja na tume ya mipango iliyokutanisha wadau mbalimbali wanaozalisha na kutumia takwimu kubwa ili kujadili namna ya kupata takwimu bora katika kutathmini maendeleo ya mpango wa taifa wa muda miaka 5. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa shughuli za takwimu ya NBS, katika warsha hiyo wamelenga kujadili programu tatu pekee ikiwa ni pamoja na ukuaji wa uchumi, huku naibu katibu mtendaji wa Wizara ya Fedha, Tume ya Mipango akiweka bayana namna ambayo itasaidia kupata takwimu hizo.
Takwimu ambazo tunazo, kwa sababu sisi takwimu tunafanya survey, tunafanya tafiti kutoka kwenye jamii, na takwimu tulizonazo inaonyesha kwamba kiwango cha watu ambao unemployment rate kimepungua mwaka hadi mwaka. Sasa hivi tuko katika kufanya tafiti nyingine, tutaweza kujua hali halisi sasa kwamba hali ikoje. Uchumi kwa Tanzania kwa muda mrefu sana umekuwa kwa kiwango cha karibu 7% kwa mwaka, wastani wa 7% kwa mwaka kwa muda mrefu sasa.
Wote ambao tunazalisha takwimu lakini tunatumia takwimu. Tumekutana mahali hapa kuangalia namna ambavyo takwimu zitaandaliwa kwa ubora ili kuweza kupima viashiria hivi.
Ni Happiness Mgalula huyo, naibu katibu mtendaji wa Wizara ya Fedha ya Tume ya Mipango. Jopo la wataalam wa fedha kutoka shirika la fedha la kimataifa IMF likiongozwa na Mauricio Villafuerte ambalo lilikuwepo hapa nchini tangu tarehe 30 mwezi uliopita wa Novemba hadi walipomaliza ziara yao jana. Wametoa ripoti yao kuhusu hali ya uchumi wa Tanzania, ambapo uchumi unaofanya vizuri, uchumi wa Tanzania unafanya vizuri na kukua kwa wastani wa karibu 7%. Hata hivyo, wamesema kwa upande wa sekta binafsi bado haukui vizuri. Ninaye hapa tumemwalika Dr. Lunogelo Bohela kujadili kidogo swala hili la uchumi wa Tanzania. Dr. nadhani hii ripoti ya IMF umeipitia. Huku takwimu inatuambia kwamba ajira, watu wanapata ajira, ile tatizo la ukosefu wa ajira linapungua siku hadi siku. Na hii taarifa ya IMF inasema kwamba sekta binafsi ndio inafanya vizuri. Kwa sababu sekta binafsi ndio inaajiri zaidi watu wa kawaida. Unalizungumzia vipi hili?
Ni kweli kwa maana kwamba katika ile ripoti ukiangalia, nimesoma haraka haraka baada ya Jeni kuniita nije, nikaisoma nikakuta kwanza imenifurahisha, imeonyesha vitu vitatu vikubwa kwenye ile ripoti. Mojawapo ni hiyo ya sekta binafsi ambayo nitaifafanua mwishoni, lakini cha kwanza kabisa imeonyesha historia ya mahusiano kati ya ile shirika na serikali ya Tanzania kwa maana ya kuishauri kuendesha uchumi wake, na imetoa na grafu ambazo zinaonyesha miaka tangu ya 90, miaka 80, 90, 2000 na mpaka sasa hivi, kuonyesha jinsi ilivyokuwa miaka ile, mfumuko wa bei ulikuwa mpaka 39%. Mimi nishasahau katika maisha ya kawaida kwamba tumetoka mbali hivyo, uchumi ulikuwa unakuwa kwa 3%, 4%, kuna wakati ulikuwa sufuri. Mpaka hapa sasa hivi tunasema tuna katika nchi za Kiafrika ndio tunaongoza kwamba huko unakaribia 7% na kadhalika. Sana na ukiangalia kwenye meseji kubwa ambayo wanaionyesha hapa kwa serikali yetu ni kwamba ushauri wa International Monetary Fund ni ushauri ambao umekuwa na manufaa kwa nchi yetu. Kwa hiyo kama kuna chochote ambacho wanakieleza kwa sasa hivi kwa maoni yao, sio kitu cha kukipuuza au kuchukulia juu juu tu. Na katika hivyo mojawapo ambavyo ndio wameviongelea ni kwamba imeendelea kuipa moyo serikali kuchukulia maanani yale mazungumzo ambayo inafanya na sekta binafsi na kufuata maoni ya sekta binafsi. Maana sekta binafsi inapotoa ushauri ni kwamba yenyewe haiwezi kutoa ushauri ambao utaipa hasara.
Na haiwezi kutoa ushauri itaipa hasara serikali maana au nchi, maana nchi uchumi kididimia na sekta binafsi didimia. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba sekta binafsi ni mdau mzuri sana katika mipango ya uchumi wa nchi. Na niseme tu kwa serikali ya awamu hii kama ilivyokuwa iliyopita imeendelea kutilia mkazo hilo, maana kuna kongamano la kitaifa ambapo rais mwenyewe ndio anakuwa mwenyekiti. Na unakumbuka Rais Hillary, rais alipoingia tu madarakani, ndani ya mwezi mmoja aliitisha mkutano mkubwa wa wafanyabiashara Tanzania yote, na akawahakikishia kwamba yuko pamoja nao, lakini angependa wale ambao wanafanya kazi kwa uaminifu na serikali itawasaidia wawekeze pale ambapo wanakwazwa, wahakikishe kwamba wanamtaarifu yeye au mkuu wa mkoa wowote. Kwa na hilo nadhani hata wakuu wa mikoa wote wanaelewa hilo. Nilikuwa Mwanza Kilimanjaro juzi, wanaelewa, wanakaa sasa hivi na sekta binafsi. Kwa hiyo nadhani onyo au tuseme ushauri wa shirika la fedha ni kama vile kwamba sawa, mnaongea na sekta binafsi, lakini pengine yale maongezi yanatakiwa yafanyiwe vitendo. Nadhani pengine ni ujumbe ambao umo kwenye ile message yao kwamba ni vizuri kuendelea kuongea na sekta binafsi, kuwasikiliza, lakini basi fanyieni kazi kwa haraka, isichukue muda yale makubaliano ambayo mnakubaliana na sekta binafsi.
Dokta, swala jingine ambalo limejitokeza katika ripoti hii ya IMF ni swala la benki. Benki zetu watu wanakopa, lakini si warudishaji mikopo vizuri. Athari zake kwa uchumi ni zipi?
Kwanza tuseme ili swala la kukiuka ukopaji huwa ni swala ambalo ni tatizo kwa mabenki duniani kote. Lakini kwa Tanzania ili tatizo wenyewe sekta la benki wanasema limejitokeza zaidi katika hii miaka miwili, ili tuseme miwili au mitatu iliyopita. Ili lilianza hata kabla awamu ya tano haijaingia madarakani, lakini ilitokana pengine na sababu nyingi, lakini sababu ambayo ilikuja ikakuuza zaidi ni hapa ambapo serikali ilipoziba mianya ya mapato ambayo yalitokana na sababu, maana tunasema ni si halali, unethical. Unajua kuna hela nyingine inaweza kuwa ni halali lakini haina ethics. Kiswahili chake kizuri ni si pesa za kiungwana. Maana kama unahalalisha kitu upate mapato, sheria inakuwa hujavunja, lakini kwa kweli si halali. Sasa ile pesa ya namna hii ni kama ukiangalia ni kama labda ilikuwa kwa maana ya athari ilivyokuwa. Kama wanadai labda asilimia 15 sasa wanashindwa, inamaanisha kwamba kulikuwa na mzunguko wa pesa ambazo ndio mwanya wake umezibwa, hazikuwa pesa halali. Sasa zimeathiri biashara halali. Kwa hiyo fedha ambazo si halali zimeathiri biashara halali. Maana mtu anaweza kaa alienda kukopa kwa kutegemea wateja ambao wale wateja kumbe kipato chao hakikuwa halali. Sasa wakikosekana wale wateja, maana na yeye atashindwa kurudisha mikopo benki. Lakini kuna maeneo mengine ambayo kama serikali sasa baada ya kuchukua kukaza kamba kwa maana ya makusanyo na matumizi mazuri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata tenda zingine ambazo zilikuwa zinatolewa kiholela holela tu, bei zinaongezwa kwenye tenda za manunuzi ya umma. Sasa ile imebanwa, inamaanisha na kwenyewe vile vile kuna kampuni zimeathirika kufuatana na hiyo. Kwa hiyo na zenyewe kama zilikuwa zimekopa zinashindwa kulipa. Kwa hiyo kuna hali ya namna hiyo ambapo wataalamu wenyewe wa uchumi wanasema baada ya muda kutakuwa na equilibrium, itajiseti, maji yatatengamaa baada ya muda fulani, mambo yatakuwa mazuri tu.
Wamesema katika ripoti yao miaka 20 ijayo idadi ya Watanzania itaongezeka mara mbili ya hivi sasa. Tunatakiwa tufanye nini kuendana na idadi hiyo na uchumi wetu uendelee kutononoka?
Kwanza ndio nadhani ndio wanachukulia kwenye kuna falsafa ya wataalamu wa maendeleo kwamba watu ni mtaji. Maana huwezi mtu akaja duniani akakaa bure bila kufanya chochote, labda umkataze.
Ndio maana anasema kuna population dividend, wenyewe anasema unavuna ulichopanda, lakini ili uvune ulichopanda uvune zaidi, inatakiwa uwekeze kwenye maendeleo ya watu, kwa maana uwekeze kwenye elimu, uwekeze kwenye afya. Lakini hata kama wakiwa na elimu wawe na afya, uwape fursa za kufanya kazi wao wenyewe kujiajiri na kuajiriwa. Lakini ili waweze kujiajiri au kuajiriwa, lazima kuwe na miundombinu muhimu. Ndio maana serikali inawekeza kwenye nishati ili kama mtu anataka kuwekeza kwenye kiwanda, kuwe na nishati ya kuendesha kiwanda. Lakini unawekeza kwenye barabara ili kuzalisha uweze kusafirisha na kufanya biashara. Kwa hiyo vitu vyote vinaendana. Uwekeze kwenye watu kwanza, lakini vile vile kuna miundombinu ndio hapo watu wanalipa tu. Kwa hiyo ndio maana wengine wanasema usiogope sana ongezeko la watu, ogopa kama unawazuia wale watu wasifanye kazi za kujikimu au kupanua biashara au kuwekeza. Sasa kama unawazuia, kuna mazingira ambayo yanazuia, inakuwa ni mzigo. Ndio maana hata sekta binafsi kwa Tanzania kama sera yetu ilivyo ni kwamba sekta binafsi wanachukuliwa kama ndio engine ya ukuaji wa uchumi. Sasa kama engine, serikali lazima ifanye kazi kwa karibu sana na sekta binafsi.
Tukushukuru sana.
Asante.
Dr. Lunogelo Bohela ni mchumi na mchambuzi wa masuala ya uchumi. Mungu akipenda, miaka 20 ijayo wengine tukiwa hai tutakuwa tumekaa tushastaafu, lakini tutakuwa na mchango wetu pia kwa taifa.